Utafanyia mwenye shamba nini akikataa kusign consent ya transfer? Sasa wafuasi wangu iko hivi, wakati mwenyewe anakataa kusign consent ya transfer, inategemea. Nitaeleza in different situations. Situation number one, kama mlikuwa mmedraft sales agreement, rudi kwa wakili na wakili itabidi amempush mpaka asign, kwa sababu hakuna nini, itamaanisha amebreach nini. Akikataa kusign ata breach ile sales agreement, na wakili huwa anasema any party that huwa ina breach ile sales agreement wa itabidi imecompensate the other party 30% ya the initial cost ya ile shamba. So kama shamba yenyu ilikuwa 200,000, wewe umefanya land search, na tukumbuke land search lazima ukuwe umefanya ya dimensions zako. Kama ni 50 by 100, ya 50 by 100. Ukienda kufanya land search ya half an acre ama 1 acre na unanunua 40 by 80, ile shamba haijafanya subdivision na utakawia, utazunguka zunguka. So one thing umeconfirm land search ni ya dimensions zako, that is only time that unaweza fanya transfer. Sasa ukifanya transfer, one thing, wewe the land buyer lazima uwajibike na zile terms. Kama mmekubaliana maybe shamba ya 200K uweke 100,000, then ukuneka 10 10 10 every month mpaka 10th month ishe, lazima uambatane na ile, na ukifail utalipishwa 30% ama ile percent yenye wakili mmekubaliana ya the current value ya ile shamba. So pia mwenyewe akikataa kuconsent amebreach ile sales agreement na anafaa kukurudishia nini kama ulikuwa umedeposit 100, ulikuwa shamaliza malipo zote, anafaa kukupea malipo zote na akuongezee kama ni shamba 200K akuongezee 60,000 juu. That is it. Otherwise the other step, wakili atampush kwanza, atamwandikia notice in 14 days, na asipowajibika itabidi amemwandikia demand letter, na sasa wakili atachukua hatua. That is the safety ya kudraft sales agreement kama umefanya land search yenye inasema dimensions za zile shamba. Usiconfuse ukinunua half an acre uende kufanya land search ya half an acre ama uconfusike ufanye search ya 1 acre na ununua 40 by 80, ile shamba haijafanya subdivision, na ndio maana unakutanga shamba unauziwa 400,000, later unaitishwa to 160 ya kuprocess title deed, ni subdivision haikuwa imefanywa. Sasa let's go to case number 2, scenario number 2. Kama uko na share certificate alafu mwenyewe akatae kuconsent, ujue ile shamba si yako. Share certificate shamba si yako. Share certificate ni mwenyewe umepea pesa na hujaregister ile parcel, si yako. That's why tuna case scenario zenye unasikia that mwenyewe mshajenga it's 10 years, sasa anaambia ongezeni 600,000, na msipoongeza 600,000 utakuta kama shamba yako hujadevelop atauzia mtu mwingine na itabidi umeondoka. That's the challenge ya uende kujenga mahali ambao shamba si yako. So another thing, shamba ya allotment letter. Allotment letter, anytime ukiallot mtu kitu akose let's say niko na duka ya kununua jeans, msichana akuje avalie nguo aseme hizi zina fit, so mimi ni muassign hizi nguo ni yeye anafaa kulipa. Alafu after nimesema kulipa, aende M-Pesa kulipa. Akienda kulipa ikatae, aende withdraw pesa hapo nje. Mtu mwingine akikuja kuangalia hiyo jeans, nitamwambia hii ilikuwa ya hii, kuna msichana alikuwa amefit, lakini kwanza tegea alipe. So asipomaliza kulipa itabidi imeuzwa kwa mtu mwingine. So kama uko na allotment letter, umealotiwa ile parcel, alafu ukose ku meet all the terms za ile allotment letter, mwenyewe anaweza ichukua ape mwenyewe ana meet. Na sasa that is why utakuwa na conflict that nilipeana pesa na siku register parcel yangu, na sasa nini naanza kuserviwa na eviction order, kwa sababu akipea mtu mwingine hiyo allotment letter, yule mwingine a process kila kitu, a process lease na a process certificate of title. Sasa you ni yeye the owner. Hata kama umejenga 20 years, itabidi umeserviwa with eviction order and it will be bad for you. So wadau, that is civic education, and sasa tumeelewa the importance ya kukua na legal documents. Legal documents are very important, na hizo legal documents nashangaa, kwani title deed inalipangwa pesa ngapi? Ama wadau ni vile hatujuangi maneno. Ujue kuprocess title deed, ukienda na sachet ya coffee, haka tu ka coffee, Ukipelekea surveyor sachet tu kakofi tu kamoja, umwekee maji moto, kahawa na chai, atakuprocessia in a very easy way. All you need to know, you need to confirm that surveyor ni legit na ako registered na Institute Survey of Kenya, kwa sababu mambo ya mashamba unaendanga unakuta surveyor ni fake, wakili ni fake, shamba yenyewe ni fake, kila kitu ni fake. Wakati utapeana pesa ndio utajua wewe ni mgeni jijini. So my name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yote civic education, my number is in the bio. You can always reach me out. Again, huwa nasema TikTok ni civic education, one on one ni consultation. So kabla unipigie simu kuniuliza swali yako, you settle a consultation fee. Swali unauliza swali gani? Swali ya civic education. You get me? Ya civic education imeofa. Ukisikia una swali, you can always reach me out. Thank you.